Tunapokuwa katika maisha yetu ya kawaida huwa tuna mawasiliano. Iwe rafiki, iwe mke, iwe mtoto, huwa tuna mawasiliano. Na katika hayo mawasiliano ni ya kuongea kati ya mtu na mtu au kuongea kati ya mtu na watu. Mimi wakati mwingine inanikuta hiyo, na pengine na wewe imekukuta. Kuna namna fulani tunapowasiliana sisi kwa sisi inaleta changamoto kidogo. Mimi imewahi kunikuta wakati mwingine mke wangu ananisemesha jambo, lakini mawazo yangu hayapo pale. Ananisemesha, ananiambia hichi na hichi na hichi, alafu baadaye najikuta kwamba namuuliza tena, alafu anasema achana nacho tu, nimekwambia lakini ulikuwa unisikilizi. Ni kwa nini tunasema haya? Ni kwa sababu kuna wakati mwingine awe rafiki yako, awe mtoto wako, awe mke wako, awe mume wako, anakusemesha jambo lakini hauweki maanani, hautilii maanani, yaani haumsikilizi yeye. Pengine uko kwenye simu, pengine uko kwenye gazeti, pengine unawaza mambo yako mengine, unawaza shamba, unawaza nini, unawaza mambo yako, yani usikilizi kile anachokwambia. Sasa leo tutajifunza huyu ambao tunamfuata ni namna gani tutaweka mawazo yetu kumsikiliza yeye ili aweze kutuongoza katika maisha yetu. Bwana apewe sifa. Na mara nyingine inaweza ikawa ni ngumu kusikia, kwa kuwa wakati mwingine unaweza ukawa sehemu yenye kelele. Kwa mfano sokoni, kwa mfano umefungulia vitu vyenye sauti ndani kwako, hilo linaeleweka. Unaweza ukamwambia mwenzako labda nitaongea na wewe baadaye, niko kwenye kelele nyingi. Pengine uko katika mazingira ya watu wengi, ukasema ndugu, naomba niongee na wewe baadaye kwa sababu hapa kuna kelele. Hilo linaweza likaeleweka. Lakini pale ambapo tuko kimya kama hivi, tunazungumza kama hapa tunazungumza maneno ya Mungu, ukakuta kuna mtu mwingine hayupo hapa. Hili ndo tunaloliongea kwa siku ya leo. Lazima tuwe wasikivu ili tunapokuwa katika huduma kama hii. Leo asubuhi tumejifunza jambo moja. Mwalimu alipokuwa anafundisha alikuwa anazungumzia namna gani tuna siku moja muhimu ambayo ni siku ya kwanza ya juma. Lakini kule mtaani tuna siku zilizo sita ambazo tusipowafundisha watoto wetu tutajikuta kwamba tumepoteza muda mwingi wa kule mtaani kuliko hii siku moja ambayo tunamtumikia Bwana kwa njia ya ibada. Bwana apewe sifa. Kuna wakati tunaweza tukadharau hivi vitu, lakini mimi nilipojifunza, wakati mke wangu ananisemesha kitu au mimi namsemesha kitu, hakuwa amenisikiliza, kuna mahali napondeka moyo. Kuna mahali Bwana wetu Yesu Kristo anapondeka moyo anapozungumza na sisi kila wakati, hatumsikilizi, tunakuwa na mambo yetu. Hili linaweza likaleta impact kubwa ambayo ikatutenga sisi na yeye, tusiweze kuona ule uzima wa milele.
Mjue Yesu na kumkaribisha moyoni mwangu. Yalopita yamepita na kuvaa utu upya ndani yangu. Sijitaabishi tena kwa sasa, yalopita yamepita. Dunia kwa heri, nimetulia kwa Yesu. Utu wangu wa zamani umezikwa na kuvaa utu upya. Sikumbuki ya zamani, ni Yesu ndani yangu. Nakimbilia wokovu, kwa sasa yalopita yamepita. Dunia kwa heri, nimetulia kwa Yesu.